Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ahmaduhu ta'ala hamdan yaliqu bi jalalihi wa kibriyai sultanihi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Waislam, tunaendelea na darasa yetu hii ya kuonekana au kutoonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na usisahau kwamba tupo tunaijadili hadithi iliyopokewa kwa njia ya Hammad bin Salama. Kama nilivyokuambieni kwamba kidogo aya hii na hadithi zake kidogo zina maelezo marefu kidogo. Inshallah ziko aya nyingine maelezo yake ni mafupi kwa sababu hazina riwaya. Lakini hizi ambazo kwamba zina riwaya kawaida zinakuwa na maelezo marefu. Tulisema kwamba kama ulivyoona aya inasema kwamba lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale ambao kwamba wametenda mema watapata wema wao na ziada. Na tukabainisha kwamba wenye itikadi ya kumuona Allah walisema kwamba ziada hiyo maana yake ni kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tegemeo lao ni hadithi hiyo iliyosimuliwa kupitia kwa njia ya Hammad bin Salama. Katika darsa iliyotangulia tulieleza kwamba kimatni haikubaliki hadithi hiyo, bali hata kisanadi, kwa sababu kwanza Hammad bin Salama tukijalia kwamba ni thika kama wanavyosema wengine, basi kenda kinyume na watu waliokuwa wengi zaidi na awthaq minhu, ambao kwamba ni bora zaidi kushinda yeye na ni wengi zaidi. Kwa hivyo hadithi yake ni shadh tukijalia kwamba yeye ni thika. Au tukisema kwamba Hammad bin Salama alikuwa ni dhaifu, kwa hivyo na kwa hadithi yake hapa ni munkar. Zote ni hadithi dhaifu. Sasa leo ningependa kukunukulieni maelezo juu ya Hammad ni marefu, kwa sababu hatutaki kuacha kipengele mtu akasema hicho hakijajadiliwa. Lazima kila kitu tukiweke wazi. Na kuna maelezo mengine ambayo kwamba amesema wengine kwamba hii ni ziada imepokewa kutoka kwa thika. Yote tutazungumzia inshallah huko mbele. Kwa hivyo leo tunanukuu maneno ya wanavyuoni katika sehemu yetu hii ya pili kuhusu Hammad bin Salama. Je, mpokezi huyu ni dhaifu, ni sahihi? Na hili pia linaendelea. Linaendelea. Ukisoma katika kitabu cha As-Suyuti ambacho kimo ndani ya kitabu cha Al-Imam An-Nawawi, kitabu Tadrib ar-Rawi, ambacho kwamba kwa asili matni yake ni ya Al-Imam An-Nawawi na sharhi yake ni Al-Imam As-Suyuti. Ukisoma ukurasa wa 253 utakuta maneno haya, asema wadharbun imtuhinu biauladihim au rabaib au warraqin fawada'u lahum ahadith wadassuha alayhim fahaddathu biha min ghairi an yash'uru كعبد الله بن محمد بن ربيعة القدامي وكحماد بن سلمة ابتلي بربيبه ابن أبي العوجة فكان يدس في كتبه. Maana yake ni kwamba aina nyingine ni watu ambao kwamba walipata mtihani wa watoto wao au watoto wao wa kambu au waandishi, ikawa waandishi wale au watoto hao wanawatilia hadithi katika vitabu vyao, wanatunga hadithi za uongo alafu wanatilia katika vitabu vyao, na wao wakawa wanazisimulia. Miongoni mwa hao ni mtu anaitwa Muhammad bin Rabia Al-Qudami na Hammad bin Salama, ambaye kwamba ndiye mpokezi wa hadithi hii tunazungumzia hapa. Anasema kuhusu huyu Hammad bin Salama, alikuwa na mtoto wake wa kambu jina lake Ibn Abi al-Auja, ikawa anamtilia hadithi katika vitabu vyake. Kwa hivyo mtu kama huyu kawaida inakuwa hawezi kukubalika kwa sababu hifadhi yake ni dhaifu kama tutakavyoona. Vitabu vyake ni dhaifu vile vile. Tumefahamiana? Hata kama yeye ni mtu mwema, lakini vitabu vyake ni dhaifu, hifadhi yake ni dhaifu. Halafu kenda kinyume na watu ambao kwamba ni bora kuliko yeye na idadi kubwa kuliko yeye.
Kwa hivyo al-insaf, al-adl wal-insaf yaqtadiyani alla naqbal riwaya an amthali haula, kutoka watu kama hawa inavyotakiwa kiuadilifu ni kwamba tusipokee riwaya zao kabisa, na tutazidi kuona huko mbele. Hayo ni maneno ya nani? Al-Imam Suyuti katika kitabu chake Tadrib Rawi, na ukisoma katika kitabu cha Aunul Ma'bud juzu ya 10 ukurasa 482 cha mwanachuoni wa Kihindi Al-Azim Al-Abadi, utakuta maneno haya, anamnukuu Al-Imamu Al-Baihaqi akisema waqala Al-Baihaqi wal hadithu idha tafarrada bihi Hammad bin Salama lam yashuk fihi thumma yukhalifuhu fihi man huwa ahfadhu minhu wajaba at-tawaqquf fihi. Huyo nani? Ni Al-Baihaqi anasema kwamba ikiwa hadithi atapokeka nayo, yani atapokea yeye peke yake, nani? Hammad bin Salama, akawa yeye mwenyewe hana wasiwasi, hakufanya shaka yote, lakini akaenda kinyume na mpokezi mwingine ambaye kwamba ni mwenye uwezo zaidi wa kuhifadhi kushinda yeye, basi kwa uchache hadithi hiyo tuiache kama ilivyo tu, tubaki neutral. Hayo ni maneno nani? Maneno ya Al-Baihaqi. Ukirudi tena kwa Al-Imam Suyuti katika kitabu chake Masaliku Al-Khafai juzu ya pili ukurasa 226 utakuta maneno haya pia akamzungumzia vile vile Hamad mara ya pili tena hapa katika kitabu chake chingine akisema kwamba hakika Hamad amekuwa akisemwa katika hifadhi yake, katika uwezo wake wa kuhifadhi yani, na zimetokea kutoka kwake hadithi nyingi munkar, hadithi dhaifu nyingi zimetokea kutoka kwake. Huyo ndio Hamad bin Salama aliyepokea hadithi ile iliyotuambia kwamba ile ziada iliyotajwa katika aya iliyoko katika suratu Yunus kwamba wale waliotenda mema watapata wema wao na ziada. Ziada hile ni kumwona Mungu. Huyu ndio mpokezi wake na hiyo ndio hali yake ilivyo. Tupo Ibn al-Qayyim pamoja na kwamba yeye ni mtu mutashaddid katika masala haya ya kuonekana kwa Mungu, mpaka wale ambao kwamba hawaamini kawapa majina mabaya mabaya, lakini anasema maneno haya, anasema qala al-Baihaqi illa annahu lamma ta'ana fi sin saa hifdhuhu falidhalika taraka al-Bukhari al-ihtijaj bihadithihi wa amma Muslim fajtahada fi amrihi wa akhraja min hadithihi an Thabit ma sami'a minhu qabla taghayyurihi. وإذا كان الأمر كذلك فالاحتياط لمن راقب الله عز وجل ألا يحتج بما يجد من حديثه مخالفا لأحاديث الثقات الأثبات. Hiyo ni kauli nzuri kakuwekeni Ibn al-Qayyim kwa wale ambao kwamba ni imamu wao. Hayo ndio alivyosema katika Al-I'lam al-Muwaqqi'in juzu ya pili ukurasa 361. Maana maneno ni hivi, anasema kwamba Al-Baihaqi kasema kwamba huyu Hamad bin Salama alipokushakonga huyu hifadhi yake iliharibika, na kwa sababu hiyo Al-Bukhari hakupokea hadithi zake, kamwacha. Ama Muslim yeye kajitahidi, akajitahidi kufikiri, akaona azipokea hadithi zile ambazo kwamba alizipokea kutoka kwa nani? Thabit al-Bunani, ambazo kwamba alizisikia kabla yeye huyu Hamadi hifadhi yake haijaharibika. Lakini tutaona baadaye kwamba hata haya maneno si sahihi vile vile. Ni kwamba tangu mwanzo Hamad alikuwa ni dhaifu, tangu mwanzo kwanza ni dhaifu. Halafu hizo hadithi ambazo kwamba akazipokea kwa Thabit Bunani ziko nyingi ambazo dhaifu kwa makubaliano ya watu wote, wamedhoofisha wanavyuoni wa Kisuni, na akazipokea kwa huyo Thabit al-Bunani. Manake hapa anadai hapa huyu Al-Baihaqi kwamba Al-Imam Muslim kapokea hadithi za huyu Hamad bin Salama ambazo kwamba alizisikia kale kwa nani? Kutoka kwa Thabit Bunani.
Hadithi hizo ni dhaifu ambazo kwamba kazipokea kwa nani? Thabit al-Bunani. Na hadithi hii ya kuonekana kwa Mungu pia kaipokea kwa Thabit al-Bunani. Lakini je, kuna ukweli huo? Tutaona baadaye inshallah kwamba kuna hadithi nyingi kazipokea kwa Thabit al-Bunani na ni dhaifu, wamedhoofisha wanavyuoni wakubwa wakubwa wa Kisuni kama tutakavyoona huko mbele. Lakini Ibn Qayyim akaendelea kusema hivi, na ikiwa mambo yenyewe ndio yako hivyo, basi kwa yule ambaye kwamba anamuogopa Allah, kilicho na hadhari zaidi kwa yule ambaye kwamba anamuogopa Allah mtukufu, asitoe hoja kwa kutumia hadithi ya Hammad bin Salama, ambayo kwamba ataikuta hadithi hiyo imekwenda kinyume na hadithi za wapokezi wenye kuaminika waliokuwa imara. Na katika hadithi hii halikadhalika Hammad bin Salama kenda kinyume na wapokezi wenye kuaminika waliokuwa imara. Kwa nini basi uchukue tolee hoja? Na hii kanuni kajenga mwenyewe hapa, na ndivyo ilivyo, si kwamba kanuni yake yetu ndio kanuni za hadithi zilivyo. Mtu thika akaenda kinyume na awthaq, hadithi yake inaachwa. Tuna maelezo katika hilo inshallah huko mbele, lakini kimsingi ni hivyo. Hayo ni maneno nani? Ibn al-Qayyim. Ama Al-Kauthari, yeye Al-Kauthari huyu ni Hanafi, anasema ni haya, anasema katika kitabu chake Tabdidu Adh-Dhalam, ukurasa 96, na kwa hakika sikupata kukirejea nikanukuu maneno yake ya Kiarabu, lakini Kiswahili chake ni kama hivi. Anasema, chukua kwa mfano hadithi za Hammad bin Salama katika mambo ya itikadi, utaona zimekushanya hadithi nyingi mbovu. Na ni kweli, maana si hadithi tu, na mabala mengi Hammad bin Salama, Chungu nzima. Mungu akitaka kutisha watu anatoa kidole cha ncha tu, fahamu anatele kama mambo tajisimu hayo. Yaani Mungu akitaka kutisha watu anatoa kidole chake cha ncha tu nakitoa, ndio hiyo tisha tisha yake tu hiyo. Kwa hivyo ana mambo mengi katika masala ya itikadi, na ukifuatia tarjama yake si kwamba alikuwa ni mtu, si mtu wa dini, alikuwa mtu na dini yake, lakini itikadi yake ndio hivyo. Si hoja mtu kuwa na dini kuwa alikuwa mcha Mungu, inaweza kuwa mcha Mungu lakini ikawa itikadi mbovu, mwenyewe anavyoona ni sawa, kumbe sivyo. Kwa hivyo Hammad bin Salama anasema kwamba zimetokea kutoka kwake hadithi nyingi mbovu. Halafu akaendelea akasema hivi, Hammad bin Salama alikuwa ni mwenye kuchanganyikiwa na alikuwa na watoto wawili wa kambu wakimuingizia katika hadithi zake wanayoyataka, na Ibn Adai wala si mwingine anaweza wala si Ibn Adai wala mwingine anaweza kuikanusha kasoro hii. Yani hakuna mtu anaweza kulikanusha hilo kwa sababu ni kitu kimethibiti. Na wanavyuoni, si maneno yangu na nukuu Kauthari bado. Na wanavyuoni wamechoshwa na riwaya mbovu kuhusu sifa za Allah ambazo zinapokewa kwa njia ya Hammad bin Salama. Kama nilivyokuambia ni nyingi, sio hadithi moja. Kwa hivyo inasikitisha kuona watu wana ilmu zao na nini wanachukua hadithi za mtu kama huyu wakafanya kwamba ndio itikadi yao ya Kiislamu, kwamba itikadi hiyo ukiipinga we ni mtu wa bid'a, itikadi ukiipinga we mpotovu. Lakini upokezi wake ndo kama hawa. Mefahamiana eh? Narudia tena, si hivyo tu, kenda kinyume na watu ambao kama ni bora kushinda yeye na ni wengi kushinda yeye. Ukisoma katika kitabu cha Al-Albani, yeye mwenyewe anakiri Albani katika kitabu chake utakuta katika Dhaifa, Dhaifa ni juzuu ya pili ukurasa 333. Anasema ni haya, anasema kwamba Hammad inna, yakasema inna Hammadu, ndio kusema yeye akasema inna Hammadu ibn Salama lahu awhaman, ambao ni maneno hayakubaliki katika lugha ya Kiarabu, ni makosa ya nahwu. Sijui kwamba shekhe hapa ni kosa la chapa au ndio uzungumzaji wake wa Kiarabu uko hivyo, lakini ikasema hivyo yeye. Kumbukumbu yangu ni kwamba ile ismu inna yeye ndo kaifanya kwamba marfu, na kule kwenye nini kule ndio akatia kwenye habari kule ndio akatia akafanya mansubu.
Pengine ni kosa la chapa, hakuna mushkila. Binadamu wote anakosea katika masala ya lugha, zakakosea mtu katika nini, pengine chapa tu kosa, pengine imemtoka, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Lakini cha muhimu ni kwamba yeye hapa anasema kwamba kakiri huyu kasema kwamba Hammad bin Salama ana makosa mengi, halafu akamtetea, lakini tutaona kwamba utetezi wake hauna maana, kwa sababu kazizoofisha Albani huyo, kazizoofisha hadithi za watu wengine ambazo kwamba wanavyuoni wa hadithi wamesema hivi hivi kwamba huyu katoa hoja hiyo hiyo kwamba fulani huyu lahu auham, ana makosa mengi, kwa hivyo hadithi kaizofisha. Hapa hadithi anaitaka kaisahihisha, na lugha ni ile tumika ni ile ile. Ndio tukaambia ndugu zetu mna sukumwa sukumwa tu. Hawa ndugu zetu hawa wakisikia mawahabi wapiga kelele, manani wajiite salafi sijui wapiga kelele wao, basi ni kufuata tu mkondo. Cha muhimu madamu kasema Albani, kasema Ali mwanamtaka wao, basi hiyo ndio muhimu. Imesema madhehebu yao, basi. Halafu analaumu watu hivyo, utasikia sio tuna madhehebu, sio tutaki madhehebu, lakini wamezama katika madhehebu. Kwao wamezama, lakini anapotaka akushinde kwa hoja atakwambia mimi sina madhehebu. Yeye hapati madhehebu, nataka kushinde kwa hoja kwa sababu wakati ule. Lakini ukweli ni kwamba wewe ukimpa hoja ambayo kama ni sahihi na unajua sahihi, basi haitaki kama imekwenda kinyume na madhehebu yake. Ndio ukweli ulivyo. Umefahamiana? Yuko mmoja hukaa nikajadiliana naye sana. Nikajadiliana naye kisha mpa hoja siku zote jawabu yake ni moja tu, hapa tabu yeye. Hapa tabu ya kunishinda. Maana unaambia tu, mimi masala sijafanya utafiti, basi imekwisha. Hajafanya utafiti basi nitamwambia tena. Na jawabu siku zote hiyo hiyo. Siku zote ikimshinda kwa hoja naambia hivyo, mimi masala sijafanya utafiti bado. Kwa hivyo ni hivi watu tumejengwa hivi ambapo kwa ni wrong. Hapa Albani kakiri katika dhaifa yake kwamba huyu ana auham, na kazofisha hadithi za watu wengi kwa sababu wana auham hizo hizo, tutanukuu baada ya maneno yake. Lakini hapa hadithi hii kwake ni sahihi. Ukirudi katika Al-Mizan hal kadhalika utakuta mfano kama hayo katika vitabu vingine vya Mughni, kwa mfano cha Adh-Dhahabi anasema hivi: kana thiqa lahu awham, alikuwa ni mwenye kuaminika lakini ana makosa mengi. Na kabla hapo kasema kamsifu kwamba ni imamu mkubwa wa ilmu. Tumefahamiana eh? Lakini narudia tena, mtu kuwathika mwenye kuaminika haijamaanisha kwamba hadithi zake ni sahihi eh? Pengine thiqatun fi nafsi, ni mkweli katika dini yake, yani mwenye kuaminika katika dini yake, na lazima ifanywe hivyo kwa sababu vinginevyo tutakuwa tunagonganisha maneno kwamba huyu anasema anaaminika, huyu haaminiki. Lazima kuwa ni thika ni katika dini yake, lakini kitabu chake ni dhaifu kwa shahada ya maulama, kwa sababu anatiliwa hadithi na hajui, alafu anazisimulia, hifadhi yake dhaifu. Kwa hivyo yeye mwenyewe si sahihi hadithi zake, isipokuwa inawezekana kwa mtu kama yeye, kwa sababu ni ana dini nzuri, kwamba hadithi zake zikafaa katika labda katika shawahidi, kama zimepokea hadithi nyingine mbili tatu nne kama hizo, ikawa zinapeana nguvu, labda simu kama hivyo. Na katika kitabu chake Adh-Dhahabi vile vile Asir kasema hivi maneno haya: isipokuwa Hammad alipokonga hifadhi yake iliharibika, na kwa sababu hiyo Al-Bukhari hakutoa hoja kwa hadithi zake. Ama Muslim yeye kajitahidi, ni kama ilikuwa tumesema mwanzo, tumenukuu. Hakuna mushkila wote. Tutaona kwamba hata zile hadithi ambazo kwamba kazipokea kutoka kwa Thabit Bunani pia ni dhaifu na ziko nyingi. Ukisoma katika Al-Mizan vile vile cha Adh-Dhahabi na katika Tahdhibul Kamal cha Al-Mizzi pamoja na Tahdhibu Tahdhib Ibn Hajar. Taban Tahdhibul Kamal, Tahdhibu Tahdhib ni kitabu kimoja takriban. Basi kuna mambo tu Ibn Hajar anaondosha basi. Anasema maneno haya, wanamnukuu al-Imam Ahmad bin Hanbal katika hii ni katika tarjama ya Ali bin Asim al-Wasiti, sio katika tarjama ya huyu Ahmad bin Salama, ni katika tarjama ya Ali bin Asim al-Wasiti. Al-Imam Ahmad ananukuliwa akisema haya, anasema hadathana Muhammad bin Yahya an-Naisaburi qala qultu li Ahmad bin Hanbal fi Ali bin Asim wa dhakartu lahu khata'a. Anasema kwamba nilimwambia al-Imam Ahmad bin Hanbal au nilimuuliza kuhusu Ali bin Asim, Na nikamtajia makosa yake. Faqala, Imam Ahmad akamjibu, anamwambia kana Hammad bin Salama yukhti wa auma Ahmad biyadihi khata'an kathira. Anaambia hata Hammad bin Salama pia alikuwa anakosea sana, alikuwa anakosea, na Alimamu Ahmed akamuonyesha kwa mkono wake, akaonyesha kwa mkono wake makosa mengi. Katika Tahdhibu chapa nilikuwa nayo imeandikwa kosa kubwa, akamuonesha kosa kubwa kabira baada kathira, lakini inavyoonyesha kathira ndio ilivyo. Kwa hivyo Alimamu Ahmad bin Hanbal pia kathibitisha kwamba ana makosa mengi, na ni makosa ya kiminhaji, ni makosa ya kiminhaji, methodological error to say, kusema kwamba mtu ana makosa mengi halafu hadithi yake uikubali ambayo kama tafarrada bihi, amepwekeka nayo, kaipokea yeye tu peke yake, halafu useme kwamba hadithi hiyo inakubalika na mtu ana makosa mengi, haiwezekani. Hicho kitu hakikubaliki. Hayo utakuta katika kitabu cha Mizzi kama nilivyokuambia, ni Tahdhibul Kamal juzu ya 7 ukurasa 335, tarjama namba 4721, na katika Ibn Hajar Al-Asqalani juzuu ya 7 vile vile ukurasa wa 303, tarjama namba 572, na pia imo katika kitabu cha Al-Mizan cha Dhahabi, lakini sina kumbukumbu, sikuweka kumbukumbu yake namba ngapi. Kwa hivyo hayo ni maneno ya Imam Ahmad bin Hanbal. Kaonesha nini? Kaonesha makosa mengi. Lakini katika kitabu hicho hicho Tahdhibu utakuta baada ya hapo al-Imam Ahmad kaulizwa tena, akasema hivi, akasema al-Imam Ahmad bin Hanbal baada ya kuulizwa kuhusu nani Hammad bin Salama, akasema kwamba kutoka kwa Qais bin Sa'id alikuwa akipokea hadithi kutoka kwake, yani anapokea hadithi kutoka kwa Qais bin Sa'id, badala yake anasema zinatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni kosa ambalo kwamba limebainishwa. Kosa lake moja ni ile auhami, yani anapokea hadithi kutoka kwa mtu wa kawaida, anasema hii kutoka kwa Mtume. Ndio ile hadithi yetu pale kaipokea kutoka kwa Ibn Abi Laila, kwamba ni tafsiri yake, kasema hivyo kwamba maana ya ile lilladhina ahsanu husna ziada, wale watakaotenda mema watapata wema wao na ziada. Haya maneno nani? Maneno ya Ibn Abi Laila kama tulivyonukuu na vioni katika darasa iliyotangulia. Hammad bin Salama akasema kutoka kwa Mtume, na halikadhalika hadithi nyingine huyu za Qais bin Sa'id anasema zinatoka kwa Mtume. Ni kitu ambacho kwamba kimebainishwa. Kwa hivyo tunasema kwamba Hammad bin Salama ni mpokezi dhaifu na kenda kinyume na wapokezi ambao kwamba ni sahihi na wengi. Kwa hivyo hadithi yake ni munkar, hata sio shadh, ni munkar. Hadithi kudai kwamba aya hile maana yake ni kumuona Mungu ni munkar, na inatosha kuonyesha hivyo kwamba imekwenda kinyume na balagha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu, kwamba tafsiri hiyo inapelekea kupoteza mukabala katika lugha ya Kiarabu, na hilo halikubaliki, haiwezekani. Bado inshallah tuna maelezo kuhusu Hammad bin Salama. Inshallah tabaraka taala tutazungumzia katika darasa inayofuata. Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.